Kuniambia karibu.
Eh. Hebu niletee maji ya kunywa hapo kwanza. Niwekee kwenye glasi.
Wewe sikachukua tu wewe mwenyewe. Kama mimi singekuja, nani mmoja angekuja?
Hivi jamani, umekuwaje? Eh?
Kwa nini?
Alafu nataka nikuulize kitu. Nimesikia mwanangu, sijui una mahusiano na binti fulani hivi anaitwa Trisha. Kale ka binti sijui kana kaga mtaa wa pili pale.
Aliyekwambia nani?
Kwani si ni kitu tu cha kawaida cha kuniambia mimi mama yangu nimepata mwenzangu.
Haya, nishapata mwenzangu. Haya, sema.
Eh, lakini mimi yale mazingira ya yule binti kwa kweli sijayapenda.
Kivipi?
Kwanza sio hadhi yako.
Kivipi?
Familia yenyewe ya kimaskini.
Kwani kuoa wewe unichagulie?
Sawa, lakini nakwambiaje, ile familia kwanza, ile familia yake yule binti haina hadhi.
Hata kama hawana hadhi na sisi, hata kama wao ni wa chini.
Ni familia ya chini. Wana maisha magumu pale nyumbani.
Sasa wakubadilisha ni mimi. Si nina pesa.
Hapana, mwanangu, lazima unisikilize mimi.
Wakubadilisha ni mimi. Sawa na kusikiliza.
Unatakiwa uoe kwenye familia inayoendana na mimi hapa hivi, eh?
Aha, labda wale mabinti wa mashosi zako wale wauni wale, si ndio wale?
Hapana, hapana, mimi sijapenda uoe kwenye ile familia kwa kweli.
Ha?
Sijapenda uoe kwenye ile familia.
I see. Mama, nataka nikwambie point.
Kwanza ile ni familia ya chini, sikia.
Nataka nikwambie neno hili tu. Iko hivi. Mtu akikua mwache aendelee na maamuzi yake. Hata kama nikipata binti ni mlemavu wa mguu, hata kama ni chongo, hata kama hana masikio, mimi nitamchukua.
Achana na huyo binti basi na.
Naenda kumwona dokta pale chumba cha
Ah, sawa sawa.
pale.
Ah, sawa sawa. Ah, samahani dokta, nimeingia bila kugonga.
Ah, usijali mwenyekiti wangu, karibu.
Sawa sawa, asante.
Karibu kiti hiki hapa. Karibu, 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 karibu.
Asante sana. Asante asante.
Ah.
Dokta, wewe ni mpya? Sijawahi kuona hapa kijijini kwangu hapa. Mimi ni mwenyekiti naitwa Akilimali, ila nisaidie, nikuje naumwa tumbo, na kikohozi kinanisumbua. Unaweza ukanisaidia?
Karibu sana, usijali.
Asante asante asante.
Ah, mimi ni mpya kama ulivyotangulia kusema.
Ndio.
Mimi naitwa Dr. Johnson.
Ndio ndio.
Nimeajiriwa tu wiki 2 zilizopita.
Ndio.
Niko hapa. Tupo karibu sana ndugu yangu. Natokea tu Singida pale.
Singida. Safi sana. Yaani serikali inafanya vizuri sana.
Ah, tupo sasa.
Jana nilikuwa kwenye sherehe ndugu yangu, si unajua ofa hizi. Jana tulikuwa kwenye sherehe hapo, kuna mheshimiwa alitokea akatununulia kreti tatu za bia. Kwa hiyo tumekunywa sana hadi tumbo, mimi sijazoea kunywa hivi, ndio maana hadi kikohozi. Nakohoa. Naomba unisaidie dokta. Nisaidie.
Haya mwenyekiti, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Ila sasa mwenyekiti wangu, mkiwa kwenye hizo sherehe sasa, unatakiwa muwe makini kwa sababu unakuta labda ule usafi wa vyakula unakuwa hawajautilia maanani kabisa, si ndio?
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio ndio.
Kwa hiyo muwe makini jamani. Na wananchi wenzako wewe unawahamasisha ule usafi nini, vyakula viwe safi, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Labda.
Na mwenyekiti wangu, mimi nitakupa dawa itakusaidia, si ndio?
Mhm. Sawa sawa.
Aya, basi nakuletea.
Sawa sawa, haina shida kabisa.
Aya. Dawa nitakuandikia hizi hapo katumie, sawa?
Ndio ndio dokta. Umeoa?
Dokta bado.
Bado.
Vipi huko?
Hapa kijijini kwangu ndugu yangu. Yaani kimejaliwa kijiji changu, nimekitunza vizuri sana.
Kwa
Wananchi hapa ni wakarimu sana.
hiyo mwenyekiti, unaweza ukanifanyia jambo.
Hawana shida. Wewe tu dokta, yaani nyewe wakubwa, yaani wewe utakuwa vizuri sana dokta.
Basi sawa. Mimi nitakuletea dawa zitakusaidia.
Ndio. Ndio ndio.
Uwe makini sasa eti.
Ah, sawa. Ina maana yote haya dokta, yote haya dokta.
Dozi usi. Dozi.
Kwa siku mara tatu. Sawa sawa. Haya sawa.
Basi haya, nashukuru sana.
Asante sana dokta. Subiri nikameze, tutaongea labda kesho ukija kule kijiweni.
Haya, nitakutafuta. Swala langu hilo kwambia.
Sawa sawa dokta.
Nahitaji mchumba.
Na tunashukuru sana serikali kutuletea daktari kama wewe, maana ni wachache.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana.
Isha.
Trisha mwanangu,
Abe mama.
njoo mara moja. Hebu kaa hapa. Trisha mwanangu, najua umechaguliwa kwenda chuo kikuu mwanangu. Nahitaji huko unakoenda mwanangu, mtangulize Mungu sana. Jitahidi mwanangu, jichunge na vijana mwanangu. Sasa hivi dunia imeharibika. Nakuhitaji mwanangu, usome, utukomboe. Unaona maisha tunaishi mwanangu.
Najua mamangu.
Soma kwa bidii huko uendako, jichunge mwanangu. Jitahidi sana.
Nakuahidi mamangu, nitaenda kupambana sana.
Mtangulize Mungu kwa kila jambo mwanangu. Sawa. Nakupenda pia mwanangu.
My dear. Sasa mimi nipo kwenye maandalizi ya kwenda shule. Nilikuwa naomba unisaidie hela kama milioni 1 hivi nifanye maandalizi ya kwenda shule.
Mbona hujaniambia hata kwamba hata kunipigia simu kwamba nijiandae nifanye mistake fulani ili nikuandalie hela?
Sasa mimi unajiandaa na nini sasa?
Si lazima nikuandalie hela. Sasa yani ni hivi tu tunakutana hivi.
Basi naomba uniandalie sasa. Mimi nimekuja tu kukupa taarifa. Ndio hivyo, yaani mimi hapa nimekuja tu kukupa taarifa.
Ah.
Naomba basi ujitahidi.
Kweli? Wewe naye nakujua tu.
Najua nini sasa?
Shida wanawake ndio mko hivyo.
Jamani.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Kesho utakuja uchukue.
Kweli?
Usijali.
Yaani nitafurahi wewe.
Mimi nakupenda.
Nakupenda pia. Asante.
Sasa nashukuru sana.
Samahani dadangu. Njoo basi.
Mimi?
Nakuomba kama utajali. Habari yako dadangu?
Salama tu, za kwako?
Nzuri tu. Tunaweza tukafahamiana. Ni mwenyeji wa huu mtaa.
Ndio.
Mimi naitwa Johnson. Ni daktari. Ni mgeni. Nimekuja tu muda sio mrefu sana. So nimepata bahati ya kukutana na wewe. Nimetokea kukupenda. So nahitaji niwe na wewe kama utojali. Kama ulivyo tu, Mungu amekubariki mtoto mzuri. Nahitaji niwe na wewe.
Nikupe pole kakaangu.
Kwa nini sasa?
Kwa hicho kitu siwezi. Siwezi kutumikia mabwana wawili. Samahani kwa hilo.
Kwani mchumba wako ni nani kwanza?
Wewe jua nina mchumba basi. Kama wengine niachie mimi.
Sawa, tuachie hata namba ya mawasiliano.
Namba tu, haina shida.
Okay, 07 67 41 07 50.
Sasa vipi? Mbona uko busy na simu na chati na shemeji?
Hamna hata. Yaani unajua tena hapa yani jamani, yani ndoto zangu. Nataka nisomee yani basi.
Uje kuwa nani? Nimechagua maisha ya kuolewa. Hautaki kuolewa?
Nataka nisome. Nataka nisome yani.
Mimi ndio hivyo, nimeshaolewa, mambo ya shule nimeachana nayo huko.
Naona tu bora hata wewe. Na mimi nataka yani niwe na mpenzi.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia huna mpenzi?
Sina kweli.
Wewe acha uongo, unakuwa busy na simu na chati muda wote, hauna eti mpenzi. Nasra.
Nikwambie, yani mimi sina hata mpenzi jamani.
Haya.
Yaani ndoto yangu ndio hiyo tu.
Hata hivyo
Kuolewa yani lazima.
sawa, lakini ngoja kwanza utimize ndoto zako, maana ukishaolewa ndugu yangu, unabanwa mno, yani muda ule wa kujiachiachia hamna. Kwanza usome, afu kishamaliza uolewe sasa.
Hapo nimefikisha watatu wa kusema hivyo. Yaani wanataka kabisa yani niendelee tu na ndoto yangu ambayo nilionayo.
Bora kwanza uendelee na masomo ndugu yangu.
Wenyewe mpo?
Super, karibu.
Asante.
Karibu Trisha.
Na huyu nao umepotea.
Karibu kitu ukae, usikae.
Asante, mimi nakaa hapa hapa.
Usikae hapo.
Hamna.
Yeah, unakaa chini tena. Habari za huko?
Nzuri, za hapa vipi? Naona tunapendeza wenyewe.
Nzuri mama.
Anapendeza.
Mungu sio mabaya.
Unajua mambo yake huyu.
Jamani.
Hata kipindi kile.
Sasa mimi hapo napendeza na nini?
Sio kwa kupendeza, uko hongera.
Trisha.
Napenda mrembo. Alafu amekonda jamani. Alafu mbona sura imekushuka hivi?
Shule ndio imekukodesha hivyo.
Kwa nini?
Mambo mengi, mawazo. Hey.
Unawaza nini sasa? Mwambie mama yako ajitahidi kutafuta hela uende shule mama.
Sasa marafiki zangu, kuna kitu kinanisumbua, nimekuja hapa mnipe ushauri.
Kitu gani?
Kuna mabwana wawili.
Ehe, umekaaje?
Kuna yule kijana wa kitajiri yule. Sasa huyo Kafurushi.
Naona mjua pia.
Mimi namsikiaga tu Kafurushi Kafurushi.
Amenitongoza na ameniahidi vitu vingi hadi kunisomesha.
Sasa unalialia umekosa hela ya kwenda shule, si umwambie huyo akupe.
Sasa subiri, kuna huyo alafu kuna dokta.
Yaani Kafurushi huyo na dokta. Ehe.
Huyo Kafurushi ni mtoto wa kitajiri.
Kumbe mtoto unakutaka. Yaani akili zako yani unawaonaje?
Choka ndo maana nimekuja hapa.
Unajua wanaume wa siku hizi jamani, rafiki yangu. Anaweza kuambia nakupenda, lakini sasa akishakutumia tu anakuacha. Sijui sasa hapo wewe umefikia nini? Umeshawahi kutembea nao? Wote huyo Kafurushi sijui na huyo dokta sijui.
Yaani yule dokta nimemkataa, lakini yule Kafurushi ndio nimemkubalia.
Ukamkubali mtoto wa tajiri eti. Cha kukushauri mimi, watoto wa kitajiri hawaeleweki, ni kama upepo unaenda hivi unarudi hivi. Anaweza kukuchezea mwisho siku anakuacha. Anasemaje?
Sasa na huyo dokta wewe unamjuaje?
Sio kwamba namjuaje, watoto wa kitajiri wako wana tabia mbaya.
Unatakiwa test, unamtest mtu yani anakuchukuliaje?
Hii testi
Na huyu mtoto wa kitajiri au unaenda kwa dokta?
sio kwamba uendelee na mtoto wa kitajiri au umwache nani, we mwenyewe na moyo wako. Useme na moyo wako kufaa na ambaye hakufai, utaangalia we mwenyewe.
Unasikia Trisha?
Wewe amua tuchague huyu mmoja. Kila mtoto wa kitajiri mimi sikushauri.
Basi sawa, asanteni kwa ushauri. Basi kwa
Msafishe mwanangu hapa, naona kazi ameshafuka.
mimi ngoja niende sokoni hapa. Nimkubalie dokta sasa. Hello. Poa. Naongea na Trisha. Samahani kama hutojali, nilikuwa nahitaji kukutana na wewe. Sijajua, nipe mazingira. Sasa hivi tunajiandaa na kuja.
Wewe ndio unamtia kiburi mwanangu anisikilize hata ndani. Nasikia kwamba wewe ndio sijui anataka kuchumbia. Wewe unaweza kuwa mwali wangu wewe? Kwenye mazingira yenu ya pale nyumbani kwenu mwanangu anaweza kaja kukaa pale? Eh? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Laiti nikisikia bado uko na mahusiano na mwanangu, nitakufanya kitu mbaya. Umesikia? Pumbavu wewe. Muone kwanza.
Trisha, mbona hivyo tena mwanangu?
Hamna mama.
Mbona kama unalia hauko sawa?
Hamna mamangu, niko sawa.
We Trisha, mbona naambia kwa shida nini? Ehe.
Nimekutana na mama Kafurushi njiani.
Mama Kafurushi? Ndo nani huyo?
Yule mama tajiri yule mwenye gari pale hivi juu.
Yule mama pale chini yule? Kafanyaje tena mwanangu?
Nimemsalimia vizuri.
Ehe.
Akaanza kunifokea.
Kisa?
Yaani amenitukana sana hadi umaskini wa hapa nyumbani kwetu. Kanitukana maneno kibao.
Aisee matajiri. Au kuna kitu umemfanya mwanangu?
Hapana mamangu, mimi sijamkosea kitu.
Ama nasikia unatoka na mwanae, maana siku hizi sikuelewi. Mara uchelewe kurudi, mara kazi nikikutuma uchelewe kufanya, shida nini? Hebu acha kule nieleze kwanza.
Mama, mimi sijamkosea.
Hebu Trisha kuwa mwazi.
Mama, mimi siwezi kukudanganya. Mimi sijamkosea.
Usijali kama mkutukana tu bila kosa. Najua matajiri hawa waga wanajikuza sana. Tuombe Mungu tu na sisi atatupaga siku moja. Cha msingi tu soma kwa bidii mwanangu. Wewe ndio nimebaki na kutegemea tu wewe. Sawa mwanangu?
Usijali mama yangu, mimi nitapambana kwa ajili yako.
Sawa mwanangu. Nenda kaoshe basi vile vyombo vya jana usiku.
Mr. Johnson,
Oh, Trisha.
nakuona uko busy.
Oh, nilikuwa nakusubiria wewe. Mama jambo.
Jambo.
Oh, karibu sasa. Si unapenda kinywaji gani?
Nitatumia tu hii hapa, haina shida.
Oh.
Ile swala lako uliloniambia, nimeenda nyumbani, nimekaa, nimefikiria, nimekukubalia.
Unasema?
Ombi lako nimelikubali.
Kweli Trisha?
Ndiyo, nakupenda Mr. Johnson.
Da, nafurahi sana kusikia hivyo Trisha. Namshukuru Mungu kwa kunikubalia.
Usijali, niko upande wako sasa.
Ah, Trisha, nahisi umenikubalia, lakini wakati tunakutana mara ya kwanza uliniambia kitu fulani, si una mchumba wako.
Kuhusu yule, shaachana naye.
Oh, sawa. Ulikuwa na mpango gani sasa kuendelea na masomo?
Mpango wangu, yeye ameniahidi kunisaidia. Nilikuwa na mpango wa kwenda kumuomba ile hela ili anisaidie.
Uliniambia kwamba yule ni mtoto wa kitajiri, si ndio?
Ndio.
Oh, na mimi umeshanikubalia, umeshanipa nafasi. So mimi nataka tumfanyie mchezo yule kijana. Hii ninachotaka kushauri hapa, tukiachana hapa, si ndio? Uende moja kwa moja hadi kwa yule kijana ukamwambie akupe milioni 1. Si unanielewa? Yaani huo mchezo sio kwamba tunafanya kwa ajili ya kumkomoa. Yaani ni kama vile kama alikuahidi kweli kukuoa na kukusomesha. Je, ukimwomba hiyo hela anaweza akakupa?
Nisije ikawa naona nichezea mchezo.
Hapana, sikuchezei kabisa. Unajua mimi nakupenda sana. Kwanza nafurahi yani umenikubalia nini. Yaani sijajua siku ya leo itakuwaje tu. Si nikachinja hata kuku leo. Ukitoka hapa uzingatie nililokuambia sasa.
Nimekubali ombi lako. Kusema kwamba nikusaidie kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa sababu hata pale nyumbani kuingia tu kwa mwanzo nikamwambia kwamba mimi nipe hela nikaifanyia kitu fulani. Kanipatia.
Mbona kama vile nipo kwenye ndoto.
Sio ndoto.
Jamani. Mbona kasi ya mimi?
Ndio hivyo. Umefurahi?
Jamani. Mwa.
Wewe sio hivyo.
Mwa mwa. Yaani sijui hata nikupe nini.
Asante. Yaani ni mwanzo tu, utaenjoy zaidi.
Yaani kwangu mimi. Nakupenda sana.
Kabisa. Mimi nipo na mimi nakupenda pia.
Kweli.
Tutakuwa pamoja na wewe kabisa. Wewe usijali kabisa, sawa? Tutakuwa pamoja na wewe.
Poa, nashukuru sana. Bye.
Sasa nifanye nini?
Nimefanyaje?
Kwani wewe ukamtukana yule dada? Nilikwambia kwamba ukamtukana.
Dada, binti yupi yule?
Yule binti Trisha yule. Si unaenda kumtukana wewe?
Hebu kaa tuongee.
Nitakaje?
Kaa tuongee mwanangu.
Umefanya kitu gani?
Kitu gani sasa? Si nimemuita pale yule binti nikamwambia hali halisi.
Kwa nini mbona
Yule binti sio hadhi yako.
wewe maisha hivi kweli mimi maisha yangu na kwako tunalingana? Hivi ukifa sasa hivi mimi nabaki na nani?
Ni sawa mwanangu, lakini nilikwambia kabisa ile familia ni Ni familia duni.
Kama familia duni ya nini? Wakubadilisha mimi kwao.
Mimi sitaki kwa kweli, kusema kweli. Kuwa na mahusiano.
Unataka wewe na mimi nataka. Huwezi kunichagulia mke wewe.
Kwa hiyo mimi nimekuzaa nikakulea.
Mimi subiri nisikilize.
Mwanangu.
Mwanangu mimi sio mwanao.
Mimi sio mamako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi, kati ya mimi na yule binti, nani mwenye thamani?
Ni yule binti, sio wewe.
Kwa hiyo mimi hutaki kunielewa.
Mama anayejielewa anasikiliza maamuzi ya mwanae. Wewe unasikiliza maamuzi yangu. Basi wakati mnanifuatilia. Nishakwambia achana mimi. Mimi ni mtoto wa kiume, najua cha kufanya. Sio kila mara. No,
Naomba uninyamazie.
Shida nini?
Naomba uninyamazie. Fanya sasa unavyotaka kufanya.
Sasa nifanye nini?
Fanya sasa.
Wewe mjinga, wewe
Mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga.
Sio na akili wewe.
Mimi ni mjinga.
Utajua.
Mungu wangu.
Utatendea haki. Mjinga kweli wewe. Kwenda kazini. Alafu nikamwombe Martha msamaha, yote tu yaishi. Mama. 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 Ah. Yuko wapi? Kaenda wapi mama? Kaenda wapi? Ah. Na maana sasa hivi aende kazini asubuhi. Tutasalimiana. Ah. Mama. Mama, unafanya nini hapo? Mama. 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 Mama, msamaha mwanao, nisamehe tu mama. Mko wapi?
Tuko maskani basi.
Vipi? Kimbia basi hapo maskani haraka haraka hapo. Namuona Martha kama vile bi mkubwa ana hali mbaya vile. Wahi haraka. Waini haraka basi hapa nyumbani. Bi mkubwa kuna tatizo fulani amempata. Mungu wangu. Mungu wangu. Mbona nishinda kumsikiliza? Ingieni.
Wapi?
Ingia, ingia, mlango uko wazi.
Kafurushi.
Naam.
Shida gani?
Shida sijajua. Maana mimi nimetoka tu chumbani kwangu. Sijamwona kule, labda nikajua kwamba amewahi kazini. Nakuja sebuleni hapa nakuta yupo na hali hii, sijajua shida nini iliyompata.
Mbona mapigo ya moyo hayachezi?
Hayachezi? Tumwaishe kituo cha afya.
Cha kufanya kweli tuondoke twende kituo cha afya.